Leo nitazungumzia kukamatwa kwa dereva aliyesababisha ajali eneo la Mlima Kitonga iliyopelekea vifo vya watu 10 na majeruhi 36. Kama mnakumbuka, tarehe 27 mwezi wa 6 majira ya saa 8:30 huko maeneo ya Mlima Kitonga wilaya ya Kilolo kulitokea ajali ya basi lenye namba za usajili T 326 CSX aina ya Yutong maarufu kama Presida linalofanya safari zake Iringa kwenda Dar na kusababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 36. Baada ya ajali hiyo dereva alikimbia. Baada ya tukio, mmiliki wa basi ambaye ametambulika kwa jina la Nehech Almasi Msuya, miaka 40, kabila ni Mpare, mfanyabiashara na mkazi wa Ada Estate. Alifika kuripoti tarehe 30 baada ya tukio lile, tarehe 30 alifika kuripoti kituoni kwetu na upelelezi ukawa unaendelea. Jeshi la polisi mkoa wa Iringa tuliendelea na msako Rujewa wilaya ya Mbarali mkoa wa Iringa. Dereva huyo alipatikana na kukamatwa akiwa amejificha mkoa wa Mbeya, sorry, akiwa amejificha kwa babake mdogo na ametambulika kwa jina la Saidi Abbas Saidi, miaka 30, kabila ni Manyema, mkazi wa Kihesa. Bado tunaendelea na upelelezi, tukikamilisha sheria itachukua mkondo wake. Wito. Nitoa wito kwa madereva kuwa makini wawapo barabarani na kufuata sheria za usalama barabarani. Asanteni. Nichukue fursa hii kumtambulisha huyu dereva. Njoo, njoo, njoo. Ndio dereva huyo alisababisha ajali na kukimbia. Kwa hiyo pia juhudi zetu za kipolisi na mambo mengine ya kiupelelezi, hatimaye jana tumemkamata majira ya saa 5. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi. Baada ya upelelezi kukamilika, tutamfikisha mahakamani.
Naitwa SP Yusuf Kamota, mimi ni RTO wa mkoa wa Iringa. Wito wangu kwa madereva, nataka watii sheria bila shuruti. Kikubwa, ajali ikitokea wajisalimishe. Kwa kifungu cha sheria za usalama barabarani, Road Traffic Act namba 57, hata kama dereva alikuwa na wasiwasi amechanganyikiwa vipi, kisheria tunampa masaa 12 awe amejisalimisha. Kwa hiyo asipojisalimisha ndani ya masaa 12 tutamkamata. Nasema jeshi lina mkono mrefu na lina macho makali, kama tulivyofanya kwa dereva huyu. Macho yetu makali yamemwangalia na mkono wetu mrefu. Hatimaye jana juzi usiku tumemtia nguvuni na tumemleta hapa na tunaendelea na upelelezi. Baada ya hapo, kama alivyosema kamanda, tutampeleka katika vyombo vya sheria. Jitihada za elimu zimezaa matunda kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza sisi kama kikosi cha usalama barabarani tuna highway patrol za mchana na usiku. Hii ni katika kukabiliana na ajali za usalama barabarani, hasa matatizo makubwa. Vyanzo vya ajali viko vingi, lakini tunasema makosa ya ajali mengi yanasababishwa na makosa ya kibinadamu, ambayo makosa ya kibinadamu yanachangia asilimia kama 76. Sasa ukiangalia vyanzo hivyo kama mwendo kasi, ulevi, kuovertake ovyo, kutokufuata sheria za usalama barabarani kwa ujumla, hivyo tunavidhibiti sisi. Kwa hizo ninazowaambia highway patrol za mchana na usiku. Kwa mfano hapa tuna maeneo hatarishi kama pale Kitonga, tuna askari wako pale kwa ajili ya kutoa tahadhari katika mlima. Ukiangalia kwa mfano hii ajali imetokea pale baada ya dereva kukimbia, ukiangalia chanzo ni mwendo kasi. Kwa hiyo sisi kama jeshi tumejipanga vizuri, na ninatoa wito madereva wakiingia katika himaya yetu katika hayo maeneo hatarishi waendelee kuchukua tahadhari sana. Kama anakuwa majiografia hayasomi vizuri, anaweza akasimama akawauliza askari wetu pale, wakampa tahadhari ya eneo husika.